Good evening, amazing people. Welcome to this exciting and impactful session where we dive into the most pressing issue of our time, the environment. I'm your host, Kemunto Messi, and today we are going to talk about effects of environment degradation. Environment is the natural surrounding where plants, animals, and living organisms live. Environment degradation is where natural environment is being damaged or destroyed, reducing the ability and the quality to support life. But due to the increase in industrialization and increase in population, safeguarding our environment has become more difficult due to violating of the laws that guide and protect our environment. Today, Tvc247 prepared a documented report on how people have turned our environment into a dumping site. Benedict Ochieng with more.
Cleanliness is next to godliness, a say used in describing an environment well taken care of. But the opposite applies in one of the places in Eldoret Kesses. Here, people have turned it into a dump site. The worst of it all, it is not only a dump site, it is filled with broken glasses of bottles from the nearest clubs around. The smell here is unbearable, way here impassable. This raising concern among business owners around, just as some of them narrates the effects is causing.
Jina langu najulikana kama George Mwandoro. Ukiangalia vizuri hili jaa bana, linatuharibia bana. Mara zingine za kuwa umetoka klasi hivyo unaenda unaelekea kwa nyumba, ukipita na hapa harufu bana inatema. So na pia isitoshe mambo na hiyo harufu, pia kuna wakati kuna kijana alikuwa ameumia kwa nyumba pale, sasa alikuwa anaharakishwa hapo clinic hapo. So kwa bahati mbaya, kwa sababu ya machupa, ukiangalia vizuri unaona kuna machupa hapo, alikatika kwa mguu. Kwa hivyo haya mazingira hapa yametuharibia yani hapa kwa mtaa.
Okay, asante sana. Na kwa kuuliza zaidi, kama wewe you as a resident in this area, as an individual, what can you do in order to avoid this situation?
Ndio. Okay, mimi binafsi kusema kweli, kwa sababu mimi ni kweli mimi ni mkazi, lakini sasa sina jukumu la eti nije hapa nije nisafishie mazingira, yes. Pengine mbunge wetu wa ile na wale wafanyikazi ambao waliajiriwa wale wa kaunti ndio wanaweza kuja hapo wasafishe, at least mazingira yawe masafi.
Naam, asante sana.
Sasa shukrani.
Okay. Ndugu, unaweza tusema nini kuhusiana na mazingira haya na imekuaffect vipi kama mwanafunzi?
Okay, first vile unaona hii place I think ni last year hivi hakukuwa kunakaa hivi, nje ilikuwa poa, mtu alikuwa anaweza pita, lakini over I think hata imetake nini, hata mwaka ijaisha, unaona vile hii dumping imekuwa hapa hivi mingi.
Haijafika hata year.
Kitu kama unaona hii chupa nini huwezi recycle, si ndio? Ama nini, ama iwezi fanya nini, yaani haiwezi kuwa reused.
Ilikuwa reused.
So hii place vile unaona imekaa hapa hivi, imekaa vibaya juu hata njia ilikuwa hapa hapa huwezi pitia usiku. Pia nini, pia yani ukiangalia tu kwa macho haikai poa. Yeah.
Na ungependa kuambia nini wale ambao washika doria katika mazingira haya? Ungewaambia nini washughulikie?
Okay, ningependa niseme ka kuna vile wanaweza safisha hii place. Yaani wenye wako responsible, wenye wametupa hizi vyupa hapa hivi. Juu tukiangalia hizi vyupa nini hazijatoka mbali, sio eti mtu anatoka huko kwa sasa anakuja anatupa hapa hivi. Wenye tu wako hapa hivi around. So wenye wako hapa hivi around ndo wanapaswa kuwa nini accountable kwa hii kazi yenye iko hapa hivi. Juu place kama hii ukiangalia ni kama nini, I think kitambo nini ulikuwa unapata wanaweka hizo chupa, for example mtu anakujia, lakini place nini saa hii wanakujanga wanazitupa hapa hivi. So wanapaswa kuwa accountable. Hizi chupa wakuje wasafishe nini ikuwe venye kulikuwa kitambo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, asante sana.
When we talk of environmental conservation, then these people have failed. As we can see, these are broken bottles from the nearest bars, I'm told.
At least jina yako ndio at least jina.
The bars
Henry.
Henry.
just next to us here.
Henry Mwanzia.
The question still remains, what is the government doing about this?
Thank you so much. Acha niongee.
As the business people complain, are their complaints being heard? Reporting for TVC247 from Eldoret, I am Benedict Ochieng.
Bora maanake.
Unajua the main ni hapa.